Ahadi ya Rais William Ruto kwa wanawake wakati wa kampeni imeonekana kufanikishwa baada ya wanawake 10 kuteuliwa kwenye baraza la mawaziri. Wanawake walioonekana kuwa wandani wake wakati wa kampeni wamepata nafasi, huku wanawake wengine watatu wakipewa majukumu mengine yenye cheo kama cha waziri. Mwanahabari wetu Emily Chebet anatupasha mengi.
Tarehe 10 mwezi Juni mwaka huu, wakati wa kampeni za urais, Rais William Ruto alitia saini mkataba wa maelewano na wanawake nchini, akiahidi kuwa asilimia 50 ya baraza lake la mawaziri litakuwa na wanawake.
I've also made the following cabinet level appointments.
Na hii leo, katika kile kinachoonekana kama hatua ya kutimiza ahadi hiyo, rais amewateua wanawake 10 katika baraza lake la mawaziri.
Public Service, Gender and Affirmative Action, the Honorable Aisha Jumwa Katana.
Aliyekuwa mbunge wa Malindi Aisha Jumwa ameteuliwa katika Wizara ya Huduma za Umma na Jinsia. Jumwa anachukua nafasi ya Profesa Margaret Kobia ambaye ameshikilia nafasi hiyo kuanzia mwaka wa 2018.
I'm a trained lawyer by profession.
Aliyekuwa mbunge wa Kandara Alice Wahome na ambaye pia amekuwa mwandani wa Rais Ruto wakati wa kampeni ameteuliwa kama waziri wa maji.
Minister for Environment and Forestry, the Honorable Roselinda Soipan Tuya.
Seneta mteule Roselinda Soipan Tuya ameteuliwa waziri wa mazingira. Soipan ambaye pia ni wakili anaongeza idadi ya wanawake ambao pia ni wanasiasa katika baraza la mawaziri la Rais Ruto.
I have also made the following cabinet level appointments.
Wengine ambao wametajwa hii leo na rais ni pamoja na Rebecca Miano ambaye alikuwa mkurugenzi mkuu katika kampuni ya KenGen. Miano sasa ndiye waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Aliyekuwa naibu wa gavana katika kaunti ya Kitui Penina Malonza ndiye waziri wa utalii. Mwanasiasa Florence Bore naye pia akapewa jukumu la kuongoza wizara ya leba, huku wizara ya afya ikimwendea Susan Wafula. Katika kile kinachoonekana kama juhudi za rais, wanawake wengine watatu wamepewa majukumu katika serikali yake. Wakili Harriet Chigai ndiye mshauri wa maswala ya wanawake. Aliyekuwa waziri wa kawi Monica Juma naye amepewa jukumu la mshauri wa maswala ya usalama wa kitaifa, naye Mercy Wanjau akichukua nafasi ya katibu wa baraza la mawaziri.
Those are the appointments I have made this afternoon. Other appointments will follow in due course.
Emily Chebet, Runinga ya Citizen.